Ripoti kutokea Karimjee Posta ambako kuna zoezi la utoaji wa chanjo kwa makundi matatu ambayo yalitangazwa na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambao ni wanahabari, wasanii pamoja na wanamichezo kupewa nafasi ya kuja kupata chanjo kwa siku mbili, ambapo ni kuanzia siku ya leo na siku ya kesho. Tunaye Mr. Mniko kutokea BASATA ambaye anatoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hilo.
Naitwa Matiko Mniko, nawakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nawakilisha wizara kwa ujumla, lakini pia nawakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika zoezi hili la kutoa chanjo kwa makundi maalum ya wanahabari, wanamichezo na wasanii hapa nchini. Lengo la zoezi hili ilikuwa ni kutoa kipaumbele kwa yale makundi ambayo yapo katika hatari ya kuambukizwa janga hili la corona COVID-19. Kwa maana kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa miongozo na maelekezo mbalimbali kuhusiana na taratibu za kukabiliana na gonjwa hili la hatari la COVID-19, ikiwepo ni pamoja na kuchukua tahadhari za kuepuka misongamano isiyo ya lazima, kuepuka mikusanyiko, kuvaa barakoa, kunawa mikono na kutumia vitakasa mikono, yani sanitizers. Lakini pamoja na hayo pia kumekuwa na maelekezo mbalimbali na miongozo kutoka kwa tasnia ambazo ziko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ikiwemo BASATA ambayo inasimamia matamasha na burudani za sanaa hapa nchini. Kumekuwa na miongozo ambayo lengo yote ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama katika janga hili la corona. Lakini pamoja na hayo yote bado kuna hatari katika makundi haya matatu ambayo nimeyataja ya wanahabari, wanamichezo na wasanii, kwa maana kwamba ufanyaji kazi wao au katika shughuli zao za kujenga taifa ni ngumu sana kuepuka misongamano, ni ngumu sana kuepuka mikusanyiko, maana yake wapo katika hatari, na ndio lengo hasa la serikali kuhakikisha kwamba makundi haya yanakuwa salama. Tumekuwa mashuhuda hata kipindi kile nchi au nchi nyingi za duniani zinaweka lockdowns, yani kuzuia mikusanyiko, lakini bado ukiangalia hata katika viwanja vya michezo wanamichezo walienda wenyewe. Tuliweza kuzuia watazamaji, lakini wanamichezo walienda wenyewe. Maana yake huwezi kumzuia mwanamichezo kufanya shughuli zake, au huwezi kuestablish working from home kwa mwanamichezo au kwa msanii anayefanya matamasha au hata mwanahabari ambaye kazi yake ni kuingia mtaani na kutafuta habari. Kwa hiyo makundi haya yapo katika hatari. Kwa hiyo pamoja na miongozo hiyo yote ambayo imetolewa na serikali jinsi gani ya kuchukua tahadhari, lakini bado kuna umuhimu wa kupata chanjo.
Baada ya Mr. Mniko kutoa ufafanuzi, pia tunaye katibu kutoka Wizara ya Afya, na yeye pia ametoa maelekezo ambapo katika kituo hichi hichi cha Karimjee imekuwa ni nafasi tosha kwa wale watu wote kuweza kufika na kuweza kupata chanjo ya Uviko 19. Katibu mkuu anaeleza zaidi.
Hapa tuko na zoezi hili la kuendelea kuchanja wananchi na hiki ni kituo cha Karimjee cha mjini Dar es Salaam. Leo hapa tulikuwa tumeanza zoezi la kuwachanja makundi mbalimbali ya wananchi. Hapa mpaka sasa hivi naambiwa tumeshachanja zaidi ya watu 150 na ni wananchi wa makundi yote, na lengo ni kuwapa huduma wananchi ambao wana uhitaji, ambao wana uhiari huo, wasihangaike sana wote kwenda kwenye vituo vya mahospitali. So kuna wengine wanapita na unakuta anahitaji hiyo huduma. Kwa hiyo maeneo ya posta hapa anaweza kupita eneo kama hili kwa leo na kesho akapata huduma. Mwananchi yoyote ambaye ni mtu mzima kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo tumeona mwitikio ni mzuri na naona watu kwa kweli wamehamasika kuja kuchanjwa.
Hii ni Ayo TV kutokea hapa Karimjee Posta. Mimi ninayeripoti naitwa Vido, niko na Katunzi TZA.